Kumekucha, kumepambazuka. Tarehe 8, siku ya 8 Januari mwaka 2025. Bwana ametusaidia, tumeona uwepo wake na ukuu wake ukiwa nasi na nguvu zake zinaendelea kutawala maisha yetu siku zote. Tumai Bwana amekupa kibali cha kuona tena siku hii kwa utukufu wa jina lake. Bwana akubariki, Bwana akuinue na uwe na siku ya baraka tena kuinuliwa. Hii ni Radio Fortune Africa, redio yake inaikuwa kasi sana duniani. Kipindi ni kipindi kizuri sana, Kisima cha Matumaini, ukiwa nami hapa na wadha wako Mathew Ndeva. Nasema asanteni sana kwa baraka hizi zote. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa, masaa yale ya saa 10 asubuhi hadi saa 12 asubuhi. Bwana amekuwa mwema kwetu na ametulinda na ametubariki na ametupa kibali. Tuamini mwaka huu ni mwaka wetu na ni mwaka wa kuinuliwa kwetu. Tuamini mwaka huu ni mwaka wetu na ni mwaka wa ushindi wetu. Siku zote hatutachoka kusema Bwana ainuliwe na atukuke na aabudiwe milele. Neno la Baba asubuhi hii njema kabisa. Asante na karibu. Nabii Yeremia mlango wa 29. Nabii Yeremia mlango wa 29, mstari ule wa 11. Maana nayajua mawazo niwawaziayo nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenyu za mwisho. Ni nani kama Mungu huyu atuwaziaye mema siku zote? Ni nani kama Mungu huyu anayetubariki siku zote? Ni nani kama Mungu huyu anayetutetea wakati wote? Ni mwaminifu Bwana Mungu wa Israeli. Nasema jambo la kwanza, maana nayajua mawazo. Mawazo ya adui ni sisi tukwame, lakini mawazo ya Mungu ni sisi tuendelee. Mawazo ya washirikina ni sisi tuwe wagonjwa ili tuwatafute na waganga. Mawazo ya Mungu tuwe wazima, tuendelee mbele. Asubuhi hii nasema katika mwaka huu Bwana anatuwazia mema, anatuwazia mazuri, ili katika safari zetu zote za mwaka huu Bwana atufanikishe tena atuinue. Maana nayajua mawazo niwaziayo nyinyi, asema Bwana. Enyi wasikilizaji na watazamaji, Bwana walinde na wabariki, na mawazo mazuri awazaye kwetu yapate kibali, yapate neema, yapate ushindi, yapate baraka. Ni mwaka wetu wa kufunguliwa milango yetu, ni mwaka wetu wa kupata ajira, ni mwaka wetu wa kuinuliwa. Hatutalia tena wala kulalamika, maana Mungu yu pamoja nasi. Maana nayajua mawazo niwaziaye ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani. Amani ya Baba ikuandame, e msikilizaji wetu. Amani ya Bwana ikuandame katika biashara yako. Amani ya Bwana ikae pamoja nawe pale ofisini. Amani ya Bwana ikuandame katika kazi ya mikono yako. Amani, amani, amani ya Bwana ikutunze. Na mwaka huu pokea kibali cha kuwa na amani ya Mungu. Pokea kibali cha kuwa na ushindi wa Jehova. Asubuhi tunapolipokea neno la Baba, nasema maana mimi nayajua mawazo niwaziayo ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenyu za mwisho. Pokeeni neema ya tumaini la Mungu. Kama kuna vitu ambavyo havijaonekana katika sahari hii ya dunia, Bwana asababishe vipokee vitu vile. Kama kuna vitu ambavyo havijakuwa sambamba miaka uliopita, huu ni mwaka wako. Pokeeni neema ya vitu, maana nasema kuwapa ninyi tumaini siku zenyu za mwisho. Tumaini letu li ndani ya Jehova, tumaini letu liko ndani ya Baba, na tukiwa na Jehova tu washindi, na tena si washindi tu, washindi zaidi ya washindi. Bwana akutende mema, msikilizaji wangu. Pokeeni neema ya ajabu, vitu vyenyu vifaulu mwaka huu. Bwana watende mema, Bwana wainue. Na kumbukeni jambo la kwanza, mawazo wajaye Bwana ni mema tena mazuri, ya kuwapa ninyi tumaini siku zenyu za mwisho. Hakuna jambo litakalomshinda Mungu, maana Mungu anawawazia mema. Hakuna jambo litakalomlemea Mungu, maana Mungu anawatakia ushindi. Na nasema asubuhi hii, pokeeni kibali na neema ya Mungu katika safari zenyu zote. Mwaka huu mfanikiwe. Lolote mtakalofanya mwaka huu lipate kibali mbele za Mungu. Na mfahamu jambo hili, Baba anawawazia mema. Mwenyezi Mungu anawawazia mazuri. Pia anawawazia kuwapa tumaini, tumaini iliyo bora, tumaini itakayowasaidia, tumaini itakayowatetea.
Njia zenyu zipate mwanga na wokovu ukae juu yenu. Magonjwa na mikosi na laana ziwawache, mbaki wabarikiwa. Kila mtakaloliguza, ikiwa ni biashara ifanikiwe, ukiwa kazini kazi ibarikiwe, na hata lolote utakalofanya mwaka huu lipate kibali. Asante na karibu. Utukuzwe Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Tunakuinua tena asubuhi hii kwa ajili ya msikilizaji wetu popote alipo, anapotenga muda na kusikiza Radio Fortune Africa. Kibali, neema, ushindi wa Mungu uandamane na yeye. Bariki jamii yake, watoto wake, mkewe abarikiwe na mmewe. Neema ya Baba imtoshe, abarikiwe atokapo tena ingiapo, na kibali kimtoshe. Asante maana Mungu umetenda, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Msikilizaji wetu, tumetamba katika mitandao ya kijamii na tunashukuru Mungu, maana hiyo ni baraka tele ambayo Bwana ametupatia. Zaidi ya yote pia tunasema asante kwa maombi yenu mnayoombea kituo hiki. Bwana walinde na wabariki sana. Tena asanteni kukifuatilia kipindi hiki cha Kisima cha Matumaini siku zote. Bwana watende makubwa. Tunasema hivi, natamani pia kutamba katika sehemu kuu inayoitwa FM. Tuna mamilioni ya watu natamani kuwafikia, na tumekuja mbele zako na till namba yetu ya Radio Fortune Africa 4561468. Baba akubariki sana unapotuma mchango wako wa kununua transmitter nzuri ya kupeperusha matangazo kwa njia ya FM. Asanteni na karibu.